Nadhani tukumbuke kama Mheshimiwa Rais anaendelea kufungua milango ya uwekezaji na kuweza kuvutia watalii kufika Tanzania. Mheshimiwa Rais alitoa kauli yake ya kwamba sasa anahitaji kuwa na utalii wa mikutano Tanzania. Na sasa hivi nadhani tukiangalia kwa trend iliyokwenda kwa hii miezi miwili, mikutano mikubwa sana kimataifa imeweza kufanyika nchini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Na sisi kama Watanzania wazawa tumeamua kuiona hiyo fursa na kuitendea kazi. Katika uongozaji wa mikutano especially hii ya kimataifa kumekuwa na janja janja nyingi sana. Lakini sisi kama the Diplomats tumechukua wanafunzi kutoka chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim CFR kiko pale Kurasini, ambao wanajua namna ya kusimamia itifaki za kitaifa. Wadau wakubwa wa itifaki ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ambao tutashirikiana nao bega kwa bega. Kuna Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha idara ya uhamiaji. Kuna Jeshi la Polisi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanaorganize mikutano, na pia ofisi za kibalozi ambazo zote zinapatikana nchini, mamlaka ya ndege na viwanja vya ndege pamoja na mamlaka ya bandari. Sisi kama Tanzania na sisi kama the Diplomats tumeiona hiyo fursa na tunataka kuitumia ipasavyo. Tuna AFCON mwezi wa 8 mwaka huu ambao zinafanyika hapa nchini kwetu. Tutategemea kupokea wageni, amini ni CHAN. CHAN inafanyika mwaka huu mwezi wa 8. Tutategemea kupokea wageni tofauti tofauti ambao wote ni wadau wa sekta ya soka. Lakini wanapokelewa na nani? Wanaongozwa wapi? Kufanya nini? Sisi the Diplomats tuko pale. Na tayari tumekwishaanza kufanya mazungumzo na wadau wetu wengine wa itifaki na wanaohusika pamoja na hiyo mikutano kwa ajili ya kuangalia na sisi kama Watanzania wazawa tutatoa mchango wetu kwa namna gani.
Events nyingi nakuta, kwa mfano zile tunazoziita corporate private events, nakuta ni mchapalo, let's say cocktail. Kabla hata sherehe haijanoga, unakuta usher ni mhudumu, kashalewa tayari, yani kashapiga candlelight zake, kashapiga bia zake mbili tatu, kashawaka. Yani kwa hiyo anakuona kama wewe mgeni mwalikwa mwenzake yani. Lakini pia unakuta kuna event nilienda nikakuta ushers wote wamekaa mlangoni, yani wamerundikana pale, hawajafanya distribution aina yoyote. Kwa hiyo mgeni akiingia hakuna organization ya kumwambia huyu anaenda pale, anaenda pale, anawekwa sehemu fulani. Lakini pia nimeshakuta event, unakuta wahudumu wanaondoka na vinywaji. Yani anapeleka, anachukua vinywaji naye anakuwa anaweka kwenye mzigo wake. Nimeshakuta wahudumu wanaiba simu za wageni, mikoba imeondoka ya wageni. Nimeshakuta lugha chafu ambazo zinatumika kwenye sherehe. Yani wahudumu wengi unakuta hawana kitu kinachoitwa emotional intelligence, ule uwezo wa kudhibiti hisia zake. Unakutana na mtu kakukwaza, kishalewa, kakutamkia jambo, wewe unatakiwa kureact vipi? Wengi unakuta wanagombana na wateja. Kwa sababu huyu msumbufu bana, nimempanga kule karudi huku. Sasa lakini sio jukumu lako wewe, hakikisha kwamba huyo mzee wa watu inawezekana huko kakutana na swaiba wake anataka kwenda kukaa na vitu kama hivyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.